Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wadau, ni Tabibu Seif Al-Baalawi kutoka Aljalila Herbal and Hijama Clinic. Aljalila Herbal and Hijama Clinic ni taasisi ya kibinafsi inayopatikana sehemu mbili, Zanzibar, Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A, na kwa hapa Tanzania inapatikana Kariakoo, msikiti wa Idirisa, mtaa wa Likoma. Tuna branch yetu ndogo tu, ukienda pale utaweza kupata bidhaa zetu mbalimbali. Sisi ndio Aljalila Herbal and Hijama Clinic, na leo hii nimekuja kuwaletea mada adhim, mada muhimu, na ningependa kujitambulisha pia ni Dr. Seif Al-Baalawi, na leo hii tutazungumzia maradhi ambayo yanayotesa wanadamu, yanayoumiza wanadamu. Tutazungumzia maradhi ya UTI. Maradhi haya yamekuwa hayapewi kipaumbele, maradhi haya yamekuwa hayazungumzwi sana, lakini leo hii tutazungumza kwa sababu ni maradhi na ni miongoni mwa maradhi yanayoambukiza, yani baina ya mtu na mtu. Na unaweza ukapata maradhi haya katika vyoo, unaweza ukapata maradhi haya katika nguo yako ya ndani, unaweza kupata maradhi haya kwa njia mbaya ya zinaa, na hata wale wanandoa ambao pengine hawajajituliza. Na unaweza kupata maradhi haya vyooni, na unaweza kupata maradhi haya katika maji pia. Inategemea. Kuna bakteria anaitwa E. coli ama Escherichia coli, ndiye anayeambukiza maradhi haya ya UTI, kirefu tunaita urinary tract infection. Na ni maradhi ambayo yanayosumbua watu wengi. Kuna watu wamekuwa wagumba, kuna watu wamekuwa na tatizo la utasa, kuna watu wamekuwa wameshindwa kupachika ujauzito kwa wake zao, wanawake wamekuwa hawawezi kubeba mimba kutokana na haya maradhi. Ni maradhi ambayo utayaona ya kawaida, lakini ni maradhi ambayo ni mabaya sana, kwani yamekuwa pia yakisababisha matatizo ya PID kwa wanawake. Kirefu tunasema pelvic inflammatory disease, yani PID, maambukizi katika milango ya uzazi. Na ningependa kuanza somo langu kwa kuwaambia kwamba kwa kuwapa maana ya UTI. UTI ni kifupi, lugha ya kitaalam ni urinary tract infection, na ni maradhi ambayo yanampata mwanadamu kwa kupata maambukizi baina ya mtu na mtu, aidha kwa mtu ambaye pengine anatoka nje ya ndoa anamletea mkewe, au mume au mke anamletea mumewe, na wale ambao wanaoshiriki masuala ya zinaa, na zinaa ni haramu, Mungu kaikataza, nao pia wanapata maradhi ya UTI. Sababu kubwa za kupata UTI pia ni kushiriki vyoo ambavyo ama kutumia vyoo ambavyo vinakuwa havina usafi, mashuleni, katika mikutano, katika sehemu mbalimbali zenye mikusanyiko ya watu wengi, halikadhalika hata majumbani unaweza ukapata maradhi haya ya UTI, ama maji ambayo ameingia huyu mdudu wa E. coli, yani mdudu aina ya E. coli, unaweza ukapata maradhi haya ya UTI. Kuto kujitibu matatizo mbalimbali kama ya tezi dume, maradhi ya kisukari, kuto kujitibu matatizo kama hayo, pia unaweza ukapata maradhi haya ya UTI. Watu wenye kisukari wanapata maradhi haya ya UTI, na watu wenye tezi dume wanapata maradhi haya ya UTI. Na ningependa kuwapa dalili za maradhi haya ya UTI. Kuna dalili mbalimbali unaweza ukawa nazo. Dalili ya kwanza ya maradhi ya UTI ni kupata maumivu chini ya kitovu. Chini ya kitovu unapata maumivu makali ambayo sio ya kawaida. Wakati mwingine unapojisaidia haja ndogo unapata maumivu. Unapojisaidia haja ndogo unapata maumivu. Unapata maumivu ambayo makali.
Wakati mwingine unapata dalili ya kutoa mkojo ukiwa katika hali ya utaratibu, yani mkojo unakuwa hautoki kwa wingi katika mazingira yake ya kawaida, kwa sababu yani jinsi ilivyo mwanadamu anapojisaidia haja ndogo, mkojo unatakiwa utoke kwa nguvu sana, na ndio unaona hata mtoto mdogo anapokojua mkojo unatoka kwa nguvu, hata mtu mzima mkojo ukikubana unatoka kwa nguvu, yani haja ndogo. Lakini unapoona haja ndogo inatoka kidogo kidogo, basi pia inakuwa inaingia miongoni mwa dalili za UTI. Lakini hata kwenye dalili za tezi dume inakuwa inatokea hali kama hiyo. Dalili nyingine za maradhi ya UTI, kupata maumivu ya kiuno. Unapata maumivu ya kiuno. Dalili nyingine ya maradhi ya UTI, wakati mwingine unaposhiriki tendo la ndoa kwa mwanamke anakuwa anapata maumivu makali ambayo sio ya kawaida, pengine mwanzo, katikati ama mwishoni. Wakati mwingine mwanamke anashindwa kushiriki tendo la ndoa. Wakati mwingine mwanamke anaweza akatokwa na uchafu wenye harufu mbaya. Yote inakuwa ni kwa sababu ya maradhi ya UTI. Hata maradhi ya PID nayo inakuwa ni sababu. Baadhi ya wanaume wenzangu wanaweza wakashangaa wanatoa haja ndogo, lakini mwanzo unatoka uchafu uchafu kama uteute. Haya ni maradhi mabaya kwa kweli, si maradhi mazuri. Dalili nyingine ya maradhi ya UTI ni mtu kupata maumivu ya mgongo. Wakati mwingine unaweza ukahisi homa kali zaidi, yaani unapata homa, mwili unakuwa mchovu, unakuwa wewe hupo katika hali ya kawaida. Kwa kweli ni maradhi ambayo mabaya, ni maradhi ambayo sio mazuri. Pindi unapoona maradhi haya, naomba uende kituo cha afya ukapime, na ukijigundua una maradhi ya UTI, njia ziko nyingi za kujitibu. Sisi Aljalila Herbal and Hijama Clinic tumekuandalia dawa mbalimbali za kutibu maradhi haya kwa urahisi zaidi, iwe UTI sugu, iwe UTI ya kawaida, iwe UTI ya muda mrefu. Na ndugu yangu, UTI usipoitibu ni chanzo cha ugumba, ni chanzo cha utasa. UTI usipoitibu ni chanzo cha kupungukiwa nguvu za kiume na hamu ya tendo la ndoa. Unaweza ukakosa watoto katika maisha yako, unaweza ukapata maradhi ya tezi dume. Hii ni kwa sababu ya maradhi ya UTI. Ni gonjwa ambalo unaliona ni dogo, lakini ni gonjwa kubwa ambalo litacost na kugharimu maisha yako. Na hapa mbele unaona tuna product nyingi kweli kweli, lakini miongoni mwa dawa za maradhi ya UTI kuna dawa unayoiona hii inaitwa Kidney and Bladder Herbal Mixture. Ni dawa nzuri kwa matatizo haya ya UTI. Na kuna dawa nyingine inaitwa Aljalila Syrup, na ziko nyingine nyingi antibiotic syrup, ziko nyingine nyingi special syrup, lakini hizi ni miongoni mwa dawa za maradhi ya UTI. Hii ipo katika mtindo wa powder, ni kiasi cha kufungua kama hivi. Ikisha unachukua kijiko kidogo cha chai, tunaita teaspoon kwa kitaalam, kwa Kiswahili kijiko cha chai, unachota kimoja, unachukua kikombe chenye maji ya moto kidogo cha chai kile, unatia maji ya moto, unakoroga, unasubiri kwa dakika kama 15, halafu unakoroga, unakunywa asubuhi na jioni. Halafu tukija katika dawa hii ambayo ni michanganyiko ya asali, nayo inasaidia na hii kutibu UTI. Hii unakuwa unaingiza, unafungua kopo yako, unaingiza kijiko cha chakula, unakula vijiko vile asubuhi na vile jioni. Kabla kutumia unaitikisa kwa nguvu, lakini ukitikisa naona kama itakuwa haijachanganyika vizuri, bora uingize kijiko ukoroge umuhumu, halafu unakula vijiko vile vya chakula asubuhi na vile jioni. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi alituumba, utaweza kupona na UTI kwisha kabisa. Na ningewapa ushauri watu wenye UTI huku wanatumia dawa, wapendelee kunywa maji kwa wingi, wapendelee kunywa madafu, wapendelee kunywa miwa. Jikinge na UTI kwa kufanya usafi chooni kabla ya kutumia. Jikinge na UTI kwa kumwogopa Mungu, kuto kushiriki maswala ya zinaa. Jikinge na UTI ikiwa una kisukari na maradhi ya tezi dume. Pindi unapozihitaji hizi dawa, usisite kutupigia namba 0659625151, 0778888987. Kwa hapa Dar es Salaam utatupata Kariakoo katika branch yetu ndogo, utapata dawa zetu zote msikiti wa Idrisa.
Mtaa Likoma. Kwa kule Zanzibar, kwa wakazi wa Zanzibar wote watatupata Mwanakwerekwe Mwembedezo karibu na skuli ya Kwerekwe A. Aljalila Herbal and Hijama Clinic. Kwa wale watu ambao walikuwepo nchi za nje, walikuwepo mikoani, tutaweza kuwatumia kwa njia za mabasi, kwa njia za DHL, na watu ambao wanaotutizama alhamdulillah wameshuhudia uaminifu wetu na tunawatumia dawa kwa uaminifu, na alhamdulillah hakuna kesi yoyote ambayo inayotokea ya udhulumaji, kwa sababu sisi ni watu tunamuogopa Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kwa haki na kuwaaminisha watu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakuombea dua ukitumia dawa zetu za watu wengine uweze kupona. Ulikuwa na mimi Tabibu Seif Al-Balawi kutoka Aljalila Herbal and Hijama Clinic.